Alipokuja alitangaza habari njema, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao, na wale waliosekwa wapate uhuru. Maana yake wengine walikuwa wanafunguliwa sio kwa sababu walifungwa wanataka. Wengine waliokuwa wanafunguliwa walifunguliwa kwa sababu walizikwa mahali. Maskini ya Mungu hawakuwepo wakati wazee wanafanya uovu, wao wanateseka. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma niwatangazie uhuru wao wale waliofungwa. Waliofungwa macho watafunguka, waliofungwa akili, akili zao zitaona leo kwa jina la nani?
La Yesu,
La Yesu. Kamata mkono jirani yako, mtikise, mwambie utaona leo.
utaona leo.
Hebu kamata kichwa chako, sema Bwana Yesu, fungua akili zangu zione Injili na baraka ya Bwana.
Bwana Yesu, fungua akili zangu zione Injili na baraka ya Bwana.
Sema amina.
Amen.
Hebu soma kitabu cha kwanza cha Wakorintho sura ya pili 10 mpaka 13. Sura ya pili 10 mpaka 13.
Nitasoma. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Hebu sema sisi. Sema sisi. Sema mimi. Endelea kusoma.
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Sikiliza, haya mambo ya rohoni ni magumu sana. Unajua tunapohubiri injili hii, tunahubiri injili kikarama. Hatuhubiri injili kwa sababu tu ya sheria. Ukihubiri injili kwa sababu unasoma tu maandiko, unaweza usitembee katika nafasi ambayo Bwana anataka. Ndio Biblia inasema lakini sisi, lakini sisi. Endelea.
Maana ni nani katika binadamu?
Nataka urudie hapo mwanzo, rudia hapo mwanzo, kuna kitu natafuta hapo.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Lakini Mungu amenifunulia mimi kwa Roho. Ndiyo?
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Ndiyo. Siku moja nilikuwa nasema haya mambo ya roho ni magumu kuyaeleza. Ukieleza vibaya unaweza ukasema umefundisha vibaya. Niliwahi kusema kama mwanamke ameolewa na mwanaume mwenye laana ya ukoo au mwenye adhabu ya ukoo, anaweza kaiambukiza zikavutana zikawa saizi moja na vikazuia maendeleo mengine ya kiroho ama maendeleo ya kimwili, kwa sababu hapa kuna laana ya ufukara, alafu hapa kuna laana ya ushirikina, zimekutana pamoja, lakini wanasali isipokuwa hawajafanyia kazi mambo haya. Hii inaweza ikawabana ikazuia. Ndio maana hata kwambia mimi kabla sijaoa maisha yangu yalikuwa yanaenda vizuri. Naweza kwambia kabla sijaolewa bwana, maisha yangu nilikuwa natafuta hela zinakubali. Nilipooa ama nilipoolewa maisha yangu yamefeli. Sasa hiyo huwezi kuifundisha ukaikuta kwenye Biblia, ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Piga Roho Mtakatifu makofi na vigelegele kama unafurahi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anaendelea kusemaje mtumishi?
Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie kugundua mambo yaliyofichwa. Unaweza kuwa unaishi kwenye familia lakini kuna jambo limefichwa. Kuna kitu kipo unapaswa kukifanyia kazi. Mungu alitaka ufanye uwe mfanyabiashara mkubwa, lakini kuna mahali umeng'ang'ana kwenye ajira ya mtu. Mungu alitaka uwe mjasiriamali mkubwa, lakini umeng'ang'ana mahali umeng'ang'ana huwezi kuchomoka, kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha macho, amepofusha akili yako. Mtu anaweza kuwa ni daktari, mpaka anamaliza kuwa daktari hajakuwa na uwezo hata wa kufungua duka la dawa. Sio kwa sababu hawezi kufungua duka la dawa, yeye anapenda kuwa mtumishi tu wa serikali, na anaweza kalia kwamba maisha ni magumu. Halo, msifu Yesu Kristo.
Roho milele amina.
Kijana mmoja alimaliza chuo cha afya, alipomaliza kabla hajaajiriwa akasema, kabla sijaajiriwa nataka nifanye kazi zangu, sababu nimejifunza vitu vya madawa na kadhalika. Akaanza kufuatilia utaratibu Akafungua duka la dawa kubwa. Sasa hivi hapa Dar es Salaam hapa ana maduka zaidi ya 4 makubwa. Na kuna tofauti ya maduka madogo na makubwa. Ana maduka makubwa na amekataa. Amesema mimi sitaajiriwa, nitafanya kazi zangu. Nikiajiriwa nitakuwa na barua barua. Ana maduka 4 makubwa, na ukienda kwenye maduka yake siku akifika wateja wanafuata kwa sababu ana huduma nzuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa kuna mtu mwingine amesoma, ana elimu nzuri, anaandika barua kuomba kazi kila mara, lakini angeweza kutengeneza mazingira kupitia ufahamu aliyopata shuleni akafanya makubwa kuliko vile angeajiriwa. Biblia inasema macho ya mioyo yenu, kwa lugha nyingine akili zetu zimetiwa giza ili tusione. Huyu Mungu wa ulimwengu tutakwenda kumkemea leo. Kwa jina la Yesu aondoke, atuache, ache akili zetu ziweze kufanya mambo ambayo Bwana anataka.
Amen.
Punga mkono namna hii kama mnanipata.
Amen.
Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Pigie Yesu makofi na vigelegele kwa ufunuo huu. Yes, naomba ushie tu hapo. Nenda kaangalie kitabu cha Isaya sura ya 45. Sura mpaka wa 4. Kuna kitu nataka uone hapo.
Isaya 45.
Mstari wa kwanza mpaka ule wa 4.
Hayo ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi
Huyu ni Koreshi, ni kama mimi hapa mpakwa mafuta.
masia wake.
Unajua sisi ni wapakwa mafuta kwa ubatizo, sio? Sasa Koreshi anaambiwa yeye ni Masia. Haya ndiyo Mungu amwambiaye Koreshi masia wake. Sasa mwambie jirani yako, Mungu anakuambia wewe masia wake.
Mungu anakwambia wewe ni
Maana yake mpakwa mafuta. Ulipakwa mafuta kwa ubatizo na ulipakwa mafuta wakati wa kipaimara. Kwa hiyo wewe ni kuhani, ni nabii, ni mfalme, ndani yako yuko Masia. Sasa pengine Masia aliyeko ndani yako hujampa nafasi ya kutawala kwako. Endelea kusoma.
ambaye nimemshika mkono wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango yatafungwa, hayatafungwa.
Ndio. Okay, ndio. Malango hayatafungwa. Endelea.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Mahali penye uharibifu patasawazishwa, ndio.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma.
Sawa.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Kuna mtu hazina zake zimefichwa gizani. Kuna mtu mali yake imefichwa kwenye siri. Mungu anasema atakupa hazina za gizani. Kwa lugha nyingine atakuonyesha hizo hazina, halafu atadhihirisha mali. Halo, mwambie jirani yako hazina zako unajua ziliko.
Halo, hazina zako unajua zilipo?
Kuna watu wako na hazina lakini zimefichwa, hawezi kuziona. Fungua macho yako uone. Hebu tazama. Tazama huku na huku, angalia hazina zako. Mtazame jirani yako, unaweza ukapata hazina kwake hapo. Mwangalie usoni huyo jirani yako, mtazame, geuka na huku. Angalia na nyuma yako. Angalia mbele huko. Angalia kila mahali upate ufunuo kuona hazina iliyofichwa. Kuna mtu hazina yake imefichwa, lakini Bwana anasema atakwenda kuonyesha hazina zilizofichwa na mali za gizani zitakwenda kujidhihirisha. Pokea mali yako kwa jina la Yesu, sema amina.
Amen.
Pokea hazina iliyofichwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea macho ya rohoni leo.
Amen.
Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigeregere.
Amen.
Mungu wetu ametamalaki. Simama kwa miguu yako kidogo, nataka usimame hapo ulipo. Naona kuna jambo Mungu anataka kufanya. Simama, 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 simama. Simama kwa miguu yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie funguka macho yako.
Funguka macho yako.
Mtazame tena, mwambie fungua macho yako uone.
Fungua macho yako uone.
Hebu mwangalie, muulize una shida gani wewe?
Una shida gani wewe?
Kuna mtu yuko hapa kila kifanya hiki kinakataa. Inawezekana unachokifanya sio hicho, sio hicho. Kuna mahali Mungu anataka ufanye lakini umeng'ang'ana sehemu moja. Fungua macho yako.
Mwambie jirani yako, tazama vizuri.
Tazama vizuri.
Kuna unayemwendeendea akusaidie, kumbe sio Mungu amemkusudia kukusaidia. Fungua macho mtazame ambaye anataka kukusaidia. Mungu ameweka mtu kwa ajili ya mtu ili ambebe mtu amuonyeshe mahali pa kwenda. Umemwona? Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Funga macho yako kidogo. Tazama kwa jicho la rohoni. Nakupa dakika moja hivi. Umemwona nani anayekuja mbele yako? Tumsifu Yesu Kristo. Sema, wewe akili zangu, ulisikie neno la Bwana.
Wewe akili zangu, ulisikie neno la Bwana.
Mimi ni masihi wa Bwana.
Mimi ni masihi wa Bwana.
Mali zote zisizoonekana
Mali zote zisizoonekana zionekane Kwa jina la Yesu.
zionekane kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nipe paji la akili,
Bwana Yesu, nipe paji la akili, nigundue Mambo yaliyofichwa.
nigundue mambo yaliyofichwa. Asante Yesu, sifa kwako Yesu.
Asante Yesu, Sifa kwako.
Pigie tena Yesu makofi na vigelegele. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu tukaende mbele kidogo. Hapa kuna kitabu cha Waefeso ya kwanza mstari wa 17. Mungu anazungumza neno lingine, anasema macho ya mioyo yenu. Tena Paulo anasema nawaombea ninyi mpate macho ya kuona, muwe na roho ya hekima na roho ya ufunuo. Anaendelea kuzungumza juu ya macho. Pointi yetu kutoona maono na kusudi la Bwana kwenye maisha yetu ni dalili nyingine ambayo inadhihirisha kwamba kuna vifungo vya kiroho, kuna upofu wa macho ya rohoni. Lazima uivunje hiyo, hata kama kwenye usipoipiga inaweza ikaleta shida. Sikiliza, ukiona kwenye familia yenu yule mwenye maendeleo aliyeinuliwa alafu anakufa ghafla, usipogundua ukasema ni Mungu amesema afe, inawezekana huyo alitakiwa abebe familia na zile roho zimesema hawa ni wa hivi hivi, anakufa huyo huyo. Ama kwenye familia yenu kuna mtu mmoja ama watu kadhaa wana maendeleo, lakini badala ya kumwaga maendeleo akawa baraka kwenye familia, hawawi baraka tena, wanakuwa ni watesaji. Ukigundua hiyo, hawana umoja, hawana ushirikiano, mali ni za kwao, hawasaidii wengine kusoma, hawasaidii chochote, ujue sio wao. Laana ya ukoo, laana ya ufukara haitaki huo ukoo uende mbele. Ukigundua hiyo, ingia kwenye maombi ya ukombozi wa familia. Amina.
Amen.
Okay, dalili ya tatu, familia kuwa na magonjwa ama vifo vya kufanana. Tasikia mara huyu baba alikufa na kisukari, sijui huyu alikufa kifo cha ghafla, na mwingine kafa kifo cha ghafla. Yaani familia vifo vyao vinafanana na magonjwa yanafanana. Ukiona kwenye familia yenu magonjwa yanafanana na vifo ni vya kufanana, hiyo ni dalili nyingine ambayo inazungumza kwamba kuna mafungamano kwenye nguvu za giza, imefungwa kwenye roho za uovu, inawatafuna, inakula moja baada ya mwingine. Na hii mimi nimeiona mahali. Dada mmoja akaniambia babu alikufa, alianguka ghafla, halafu baba yangu mimi naye alikufa kifo cha kutatanisha. Tulikwenda kumuokota, tulipomfikisha tu nyumbani akafariki ghafla. Akasema shangazi yangu naye alikufa, alifia mazingira ambayo ya kutatanisha. Alikuwa ameenda sokoni akajisikia vibaya, walimrudisha na hali mbaya. Nikagundua huu ukoo, hii familia ina laana ya kifo. Kuna kitu kinaendelea pale sio kizuri. Kwa unapogundua kwenye familia watu wanakufa vifo vinavyofanana na magonjwa yanayofanana, inawezekana wamefungwa kwenye laana ya kifo, ama cha maendeleo ama cha kuendelea kuishi. Unajua ama hakui hivyo hivyo, wewe kufungwa utafungwa kama hujui sheria, hata kama una haki. Kwa unapojua haki yako na ukaisimamia utapata. Mwadhama Kardinali Pengo naye kusema wajibika upate haki yako. Hakuna haki inakuja bila kuwajibika. Utapelekwa mahakamani.